Nikangoja mgeni, ndio alifika Malaba kitu saa 2 ya usiku, naona ameletewa mgeni, kumbe alikuwa ni msichana ametoka na yeye Mombasa.
Mm.
Kufika kwa nyumba, mimi nikawakaribisha, nikawapikia wakakula, tukakaa na msichana huyu kama wiki 3 hivi kwa nyumba. Sasa walifikiria mimi sijui vile kunaenda.
Mlikuwa wote tu wewe, bwana yako na msichana.
Eh, mm, tukaishi kwa nyumba ya rumu mbili,
Mm.
tukasukuma maisha polepole wiki 3 hiyo. Sasa kuna siku walifikiria nimelala, kumbe niko macho.
Mm.
Walikuwa wanangoja kama siko, unapata wawili kwa nyumba, ukiwa bwana hayuko. Sasa kuna siku walifikiria nimelala, kumbe niko macho. Mungu akitaka kukusaidia ufunguke macho, ama ufunguke akili. Nasikia msichana anaambia bwana, mamangu akijua kama nilikuja na wewe, sijui atafanya aje. Sasa hapo ndio nilifungukia akili, nikaamuka, nikaambia bwana atoke nje. Bwana akatoka nje, nikamuuliza huyo msichana ni nani wako?
Mm.
Ati ni rafiki yangu, ni mgonjwa, nataka atibiwe kifua. Nikamuuliza Mombasa huko hakuna dawa na huko ndio madawa zimejaa?
Mm.
Niambia nataka atibiwe Kisumu. Vile amefika hapa nataka apande gari ya kwenda Kisumu, dadangu amsaidie. Kwa nimeolewa na mwanaume Mjaluo kutoka Bondo.
Mm.
Dadake alikuwa anaishi Kisumu. Nikamwambia hapana, huyu msichana ni rafiki yako. Mwambia kama ni rafiki yako, hii kazi hakuna penye itaenda. Nataka sasa, nataka uone Mungu mwenye naomba leo, hii kazi itasimama kwa sababu ya huyu msichana. Nikaamua tu kunyamaza, karudi kwa nyumba. Ilipofika asubuhi, majirani pia wakagundua kuna kitu inaendelea hapa. Mmoja akaja akaniambia huyo msichana ni rafiki ya bwana yako, chemsha maji tumwagie. So uko na gas, chemsha maji mwaga.
Mm.
Nikamwambia hapana, saa zingine wokovu ni utu, unaweza kuwa na roho ya huruma.
Mm.
Akasema huruma wako hii inafanya naletewa mwanamke kwa nyumba. Nikamwambia hapana, wache fika asubuhi tupate suluhisho. Nilifika asubuhi kauliza bwana, huyo msichana haendi? Akaniambia anangoja gari itengenezwe. Ile kwani gari imeharibika siku gani? Akasema gari imeharibika na nimepeleka Jinja iyuka hapa parking. Hivyo ndio vile kulienda, gari iliharibika, haikuamka tena, kazi yake ikaharibikia hapo, akarudi kwa nyumba akingoja mshahara ili apandishe msichana gari arudi Mombasa, juu kazi ilikuwa imeharibika.
Mm.
Wakati niligundua sasa kwa nyumba kukaharibika, amani ikaanza kukosekana, lakini mimi kwa hii upole yangu, kumbe msichana alikuwa ameambiwa na bwana, twende uone bibi yangu hananga maneno, twende umjue.
Mm.
Sasa ndio maana alikuja kunijua sina maneno, sina maneno. Tukaendelea na maisha nikavumilia, lakini ilifika mahali nikachoka.
Ngoja, venye ulikuwa na huyu msichana na bwana kwa nyumba, kuna venye bwana alikuwa na ku mistreat, madharau, kuongelesha vibaya?
Mm. Alikuwa ni mtu wa jokes jokes. Sasa hutajua ako upande gani.
Mm.
Ana joke huku ana joke huku. Sasa tukaendelea na maisha, lakini wakati msichana bwana alipata mshahara akapea msichana pesa akampandisha basi. Bwana alikuwa anatumia simu ya msichana, msichana amechukua yake. Kule bwana alisahau simu kwa standi ya TV, Kapata simu message imeingia ati nimemiss kifua yako. Msichana anaambia bwana. Mimi nikangoja bwana akarudi, nikamuuliza, huyu alikuwa mgonjwa ama ni nani wako?
Mm.
Kaniambia hiyo isikusumbue. Sikuchoka roho, nasema anasema vumilia kwa ndoa. Wakati aliniambia hivyo nikatulia. Lakini mi kitu nikisikia kitu saa hiyo haitanisumbua. Lakini sasa nikishaendelea kukaa ndio naanza sasa kusikia kuna kitu mahali inaendelea.
Mm. Mm.
Sasa vile ilifika kesho yake nikasema acha niamke niende kwetu. Nimevumilia ya kutosha, acha niende kwa mama ni wa Uganda, baba ni wa Kenya.
Mm. Mm.
Nikapaki vitu zangu nikaenda Uganda kwa mama yangu. Nilikaa tu siku 3. Kakaa tu siku 3, siku ya nne mtoto kijana huyo akaanza kugonjeka. Nikarudi, rudi mtoto akapoa. Kati alipoa nikaanza maisha tena upya.
Ukirudi ulirudi kwa bwana?
E, nirudi kwa bwana.
Mm.
Nikaanza tena maisha upya. Tukaendelea na maisha. Sawa, tangu hiyo siku ndio alianza vituko zake, tukaanzia maisha hapo. Tena Mungu akakuja akamsaidia kazi LD. Akafaulu kazi, lakini hakuwa anakuja Malaba. Anafanya LD, Bungoma, Kisumu. Mimi nimekaa Malaba najua bwana ako kazi, kumbe pia ameweka. Sasa ule ashawacha, kazi iliharibika Mombasa ashawacha na amepata ingine, sasa amepata Kisumu na mwanamke.
Mm. Mm.
Mwanaume alikaa miezi 6, anatumanga tu pesa, lakini hataki kujua watu wanakaaje.
Mm.
Siku ambayo niligundua ako na mwanamke, alituma pesa nitafute nyumba nitoka hapo nihame. Siku ambayo nahama hivi, hiyo siku ndiyo alikuja. Juu Wajaluo hatuwezi ingiza nyumba ukiwa peke yako, lazima mwanaume akuwe.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo siku yenye alikuja hiyo, nikapata simu message, hajalipiwa renti huko. Nikamuuliza, kwani kwa nyumba umeacha mtu mwenye hujalipiwa renti? Akasema yangu yasikusumbue, shughulika na yako.
Mm.
Tena hapo akili ikaamuka, kumbe mtu kukaa kazi huko kuna mtu amewekwa.
Mm.
Uzuri yake alikuwa anasevungu tu jina, naona tu jina imejisave. Kufuatilia kufuatilia, ako na mwanamke huko. Kajaribu kuvumilia tena hapo, tukavurugana tukavurugana, ila akatoka akarudi kazi. Akarudi kazi, hakukaa muda, dada yake akapoteza bwana.
Mm. Mm.
Siku ya kwenda matanga akaniambia
Mm.
hana pesa. Mimi nikamwambia nimeishi na dada yako kama huna kazi, inafika aje leo utasema nisiende matanga? Hiyo ni picha gani?
Mm.
Akaniambia yeye hana pesa. Nikamwambia sawa, nitumie tu pesa ya chakula. Akatuma pesa ya nyumba na ya chakula.
Mm.
Nililipa nyumba, siku ya kutoa mwili mimi sikuenda, kumbe ule alikuwa ameshatangulia huko, hawataki niende.
Mm.
Akachukua pesa ya chakula 500. Kitambo Kisumu ilikuwa ni cheap, si kama saa hii.
Mm.
Chukua 500 hiyo, akatafuta 100 kwa mtu akanikopesha, kapanda gari mpaka Bungoma, Bungoma mpaka Kisiani, kashukia hapo. Kapanda gari mpaka hall Seme.
Mm.
Nilipofika hivi hall hiyo center, Nikaumwa na nyuki kwa gari. Yenye sikujua nyuki ilitokea wapi. Kumbe mbele ilikuwa na shida. Nafika tu kwa matanga hivi naingia kwa nyumba, napata watu wamekaa. Nasikia watu ambao wananijua wanasema, "Bibi ya fulani ndio huyu mkubwa." Sasa mimi nauliza, na mdogo ako wapi? Kasimamisha shemeji yangu nikamuuliza, "Nasikia shemeji yenu mdogo ako hapa, ako wapi?" Hatumjui. Nikamwambia mimi si.